Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo katika mfululizo wetu wa vipindi hivi vya Ramadhani tunakwenda kuzungumzia mada ya kukata tamaa, ambao mada hii tumeigawanya mara tatu. Katika sehemu ya kwanza tutaangalia kuhusu ili jambo lenyewe la kukata tamaa. Katika Qurani Mwenyezi Mungu amezungumza sana, na pia katika hadithi na riwaya za watu mbalimbali wamezungumza sana kuhusu hali hii ya kukata tamaa, kwamba tukahusiwa watu wengi sana tusikate tamaa. Lakini pia tunajikumbusha wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoingia katika depression yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu alishusha aya mahsusi kwa ajili yake, kwamba wala hakukuacha Mola wako wala hakukusahau. Kwa hali hii basi tunahusiwa na tunalazimishwa na Mwenyezi Mungu kwamba kukata tamaa isiwepo katika misamiati yetu au katika mazungumzo ambayo tunayazungumza zaidi. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapitisha kwenye mitihani, kuna watu wamepata madhila ya maisha, kuna watu wamewakatisha tamaa, familia inawakatisha tamaa. Lengo ni kukumbushana na kutiana moyo kwamba hata kama ukikata tamaa hauwezi kubadilisha lolote, na katika yote yaliyokufika kuna sababu kwa nini mambo haya yamekufika. Na kama wewe utakuwa mstaarabu na kuamini kwamba halikufiki jambo lolote isipokuwa ni kwa sababu ya ruhusa ya Mwenyezi Mungu, basi masuala haya ya kukata tamaa hayatokuwa sana mambo ya kukuumiza. Mimi sitaki kukukataza wewe kukata tamaa, kwa sababu hata mimi kuna saa nakata tamaa, lakini kila saa baada ya kukata tamaa ni kujikumbusha kwamba hata iweje lazima pakuche. Hata ikiwa usiku mwingi kiasi gani lazima asubuhi itafika, na hata iwe mlima kiasi gani lazima utafika kileleni, na hata ikiwa mteremko namna gani lazima utafika chini. Tuna maana gani tukisema haya? Mfano katika Surat Ra'd aya ya 27 mpaka 28 anasema Mwenyezi Mungu, wanasema waliokufuru, kwa nini hakukuteremshwa muujiza kutoka kwa Mola wake? Yaani waliokufuru wanakudhihaki. Okay, wewe ni muumini sana, unampenda sana Mwenyezi Mungu, unasali sana na pia unatoa sadaka sana. Katika kusimama usiku wewe uko vizuri. Kwa nini bado unapatwa na madhila? Kwa nini Mwenyezi Mungu asikupitishie muujiza wewe ukastarehe au ukapata nafuu? Sasa wewe hujui kwa sababu gani Mwenyezi Mungu amekupitisha kwenye haya madhila. Na kwa sababu gani Mwenyezi Mungu amekuweka katika nafasi hii ya kufika hatua unataka kukata tamaa. Maneno haya ya watu ambao hawaamini au maadui zako yasikufanye wewe ukaanza kukua na fikira mbili kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi? Kwa nini ameniacha peke yangu? Tumezungumza katika darasa zetu za nyuma kwamba kuwa hai maana yake ni kwamba utapata mitihani na utapata raha. Na dunia yako ni siku mbili, siku ya starehe na siku ya karaha. Sasa katika kukata tamaa uitoe. Na hapa Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba iwe iwavyo, maadui lazima watakudhihaki na watakusema. Ikiwa kweli wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli wewe ni Muislamu kama unavyodai, kwa nini hujateremshiwa muujiza? Wewe kama muumini jibu lako liwe jepesi tu kwamba mimi napokea anachonipa Mola wangu, iwe kiwe positive au kime negative, na akinipa wema nitashukuru, na akinipa pia mtihani pia nitashukuru. Wewe uhakikishe katika yote unayoyafanya uyafanye katika hali ambayo bado unabaki na sifa ya uumini, kwamba muumini hata akumbwe na janga gani, yeye hawezi kupoteza ile hadhi yake ya uumini. Mfano, watu waliokumbwa na madhila makali kabla yetu sisi, wao walishukuru na pia wakabaki na imani yao kwa Mola wao.
Mfano, Nabii Ibrahim aliwekwa mpaka katikati ya moto, lakini yeye hakusimama katika ule moto na kukufuru na kusema Mola wangu uko wapi? Na hata kama wale waliomweka walikuwa wakimdhihaki, wakimfanyia istizai, yeye hakukata tamaa na rehma ya Mola wake. Alikaa akasubiri, na katika mwisho wa siku alitokea miongoni mwa washindi na akawa miongoni mwa vipenzi wa Mwenyezi Mungu, na ndo sasa ndio baba wa imani.